الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. وبعد، إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سماحة مدير المركز الإسلامي المصري وأعضاء المجلس مع شيوخ وقادة المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا، ndugu zangu katika imani na Uislamu, maimamu na viongozi wa dini mliofika hapa, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa hii adhimu, fursa kubwa kabisa ya kuweza kukutana na kuelezana mambo muhimu yanayohusu uendeshaji wa Uislamu na khidma kwa Uislamu na Waislamu. Kwa dhati kabisa tunamshukuru mudir, naye ni mudiri mpya kabisa kabisa, na tunashukuru viongozi wa markaz na markazi yenyewe kwa kuendelea kutoa mafunzo, semina, makongamano mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo maimamu na viongozi wa dini. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, kwa sababu bila ya ilmu huwezi kufanya kazi kwa namna inavyotakiwa. Katika kila kazi panahitajika ilmu ndio uweze kuifanya ile kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Lakini kwa dhati kabisa tunawashukuru Markaz al-Islami al-Masri kwa namna njema ya kuendesha mambo, na hasa kwa namna ambavyo wao wameangalia mwenendo wa wasatia kuwa ndio mwenendo wao. Mwenendo wa wasatia ndio mwenendo wa Al-Azhar na ndio mwenendo wa kituo hiki. Ukitaka kulijua hili ni kwamba mara nyingi nasema kuwa Markaz al-Islami al-Masri ambayo ni tawi la chuo kikuu cha Azhar cha nchini Masri, tangu wameanza kazi hapa mwishoni mwa miaka ya 60 mpaka hii leo, wao hawajawa sababu wala chanzo cha kuwaandaa wale ambao watawafarakanisha Waislamu. Haijawafarakanisha Waislamu kwa kipindi chote ambacho wamekaa. Wameanza kuwepo toka mwishoni mwa miaka ya 60 wako hapa, lakini hawajawafarakanisha watu. Kwa nini? Hawakuja na jambo jipya tofauti na jambo lililopo. Ukisoma markaz utafundishwa fiqh ya Imam Shafi'i. Ukisoma markaz hapa utafundishwa fiqh ya Imam Shafi'i. Kwa hivyo ukirudi na Njilinji, ukirudi wapi huko, hupati tabu na watu wako, kwa sababu unakwenda na kile walicho nacho. Lakini ukifundishwa kitu kipya kinyume cha ambacho watu wako wanacho, hilo ni tatizo, na ndio utaleta farka na utaleta tabu, kwa sababu utalazimisha Kuleta kitu ambacho hakipo. Tunawashukuru sana Markaz kwa sababu hawajawa chanzo cha kuwafarakanisha Waislamu wa Tanzania. Na vijana waliopita Markaz wamekuwa ni waalimu, wamekuwa ni viongozi, wamekuwa ni maduati, wamekuwa ni watu wenye kuusaidia Uislamu na Waislamu Tanzania nzima, na hawakuwa na watu wa matatizo. Lakini wengine walipokuja kufundisha mambo ambayo ni kinyume na yale ambayo watu wanayo, hilo ndio tatizo lilipoanza, na ndio mwanzo wa hayo wanayoelezwa hapa. Watu wanafika mahala kuchukua dhima ya kuwakufurisha watu wengine kinyume na mafundisho sahihi ya Uislamu. Mtu anamnyang'anya mtu Uislamu kama anamvua kanzu, yani ni kwa wepesi sana, jambo zito kubwa mtu analifanya kwa wepesi, anamnyang'anya mtu Uislamu kama anamvua kofia kwa wepesi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu manhaji waliopita sio manhaji inayoridhiwa na Uislamu. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na alhamdulillah pia kwa jambo hili la kuwachukua maimamu kutoka katika mikoa ya kusini. Hili ni jambo kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu wanufaikaji walikuwa ni wale wa mikoa ya jirani, Dar es Salaam, Tanga, Arusha. Lakini kwa mara ya kwanza kama alivyosema MC wetu kwamba wamechukuliwa maimamu na viongozi wa dini kutoka katika maeneo ya kusini mwa Tanzania. Tunawashukuru sana na Allah awalipe kila la kheri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam na pia vile vile ni mwenyekiti wa umoja wa vijana ambao wamehitimu chuo kikuu cha Al-Azhar, tukishirikiana na tawi letu hili la chuo cha Al-Azhar, kituo cha Kiislamu cha Kimisri. Leo kupitia kituo hiki wameandaa semina ya maimamu na viongozi wa dini katika ukanda wa kusini, na hili limekuwa ni jambo la endelevu kwa chuo cha Al-Azhar kupitia kituo chake hiki, kituo cha Kiislamu cha Kimisri, kufanya makongamano ya kidini kwa kuwapa semina viongozi wa dini, maimamu pamoja na viongozi wa dini. Imeshafanyika Tanga, tumeshafanya Kilimanjaro, tumeshafanya Dodoma, tumeshafanya mkoa wa Pwani, tumeshafanya pia vile vile mkoa wa Morogoro, na hii ni mara ya kwanza kabisa ilikuwa kwamba semina hii ifanyike katika mkoa wa Lindi, lakini kutokana na hali ambayo iliyojitokeza ikawa ni gumu. Kwa hiyo tumeamua kuwaita hapa hapa na tumewakusanya maimamu viongozi kutoka mkoa wa Mtwara, kutoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa pia vile vile. Lengo kubwa ni kuwafanya waweze kuwa ni viongozi wenye kujielewa, na lengo la semina hii kuwafanya viongozi hawa ambao ni maimamu wanaoongoza jamii yetu kupitia misikiti na taasisi mbalimbali waelewe majukumu yao ni nini kidini, lakini pia vile vile kuwafanya waweze kuwa kwamba ni viongozi wazalendo wa nchi yao, viongozi wazalendo wa kuipenda pia vile vile nchi yao, lakini pia kwamba kuwafanya kwamba wao ndio msingi imara wa kudumisha amani nchini kwetu. Kiongozi asipojielewa na akajiona kwamba yeye ni mtu tu wa kuweza kuzungumza kila anachokiona, anaweza kuharibu amani ya nchi. Hivyo kuwafanya na kuwasisitiza kwamba nyinyi ndio msingi wetu wa kudumisha amani nchini Tanzania, nyinyi ndio msingi wetu wa kuwalea vijana na kupata kizazi kizuri, ili nchi yetu izidi kuwa na amani, ili nchi yetu tuweze kuishi kwa upendo, kwa umoja. Na semina hii pia vile vile ina lengo pia la kuwakumbusha baadhi ya elimu walizonazo, kwa sababu tumegundua kwamba hasa kwa dunia sasa hivi ufahamu unaofahamu wewe kupitia Qur'ani au hadithi za Mtume inawezekana kwamba ukawa ni ufahamu ambao sivyo. Kwa hivyo kuwaleta hapa pia vile vile ni kuwapa brush, kuchuja ule ufahamu Na kuzitoa zile aya ambazo zina ukakasi, haswa aya ambazo zinazohamasisha jihadi. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tunaweza kuwafunza na kuwafanya kwamba nyinyi kama maimamu hasa katika ukanda wa kusini, nendeni sasa mkawaelimishe watu kwamba Uislamu ni huu. Uislamu sio dini ya kuwafanya watu kuingia katika vita. Uislamu sio dini ya kuwafanya watu kuvuruga amani, bali Uislamu ni dini ya upendo, mshikamano na umoja.
Kituo cha Kiislamu cha Misri hapa Dar es Salaam kimeandaa semina ya mafunzo kwa maimamu na viongozi wa dini na hasa kutoka mikoa ya kusini ya Mtwara na Lindi kwa ajili ya kuwafundisha na kuwajengea uwezo juu ya kueneza ujumbe wa Uislamu unaohusiana na usamehevu na kuishi pamoja kwa amani. Kwa hivyo wanalenga katika kuwafundisha na kuwajengea uwezo ili waweze kueneza ujumbe wa Uislamu wa kueneza amani na kuishi pamoja kwa amani pamoja na usamehevu wa Uislamu. Semina hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu inalenga katika kuondoa kwenye jamii mizozo ya kidini na misuguano ya kidini inayopelekea watu kukufurishana, yaani kutiana katika ukafiri na kuvuana imani, kwamba huo sio msimamo wa Uislamu. Uislamu unataka kuishi kwa pamoja, Waislamu kwa Waislamu na Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hakuna kuliko kinachoitwa udugu mkuu wa ubinadamu. Ubinadamu ndio udugu mkuu. Sote ni wanadamu na Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu huu watu wakiwa makabila tofauti, imani tofauti na mielekeo na mitazamo tofauti, lakini kama wanadamu tunapaswa kujenga misingi ya kuishi kwa pamoja. Msisitizo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakati wote umekuwa ni kuishi kwa amani na utulivu na kuelewana kijamii, ule mtangamano wa kijamii pamoja na kutofautiana katika imani zetu, makabila yetu, mitazamo yetu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika. Bado ni watu tunaotakiwa tuishi kwa amani na utulivu na mtangamano wa kijamii chini ya misingi ya ubinadamu wetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza kwa jina naitwa Said Seif Saidi maarufu kwa jina la Ubati. Mimi ni mmoja ya washiriki wa semina hii hapo ambapo iko hapa inafanyika Markaz Islamic Center. Na mimi ni mmoja ya wajumbe wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Azhari ambapo makao makuu yake yako Magomeni, na pia ni mjumbe wa mashehe na maimamu ambao wametoka katika mkoa wa Mtwara. Lengo ni kuja kusoma katika semina hii ambayo iko hapa, ni inaitwa semina elekezi, ili kuwafahamisha nini maana ya uimamu. Wasichukulie neno uimamu ni neno la juu juu bila kulifahamu uimamu ni nini maana yake. Uimamu maana yake ni uongozi ambao utakuwa unaongoza sehemu husika pale ulipo, utakuwa unaisaidia serikali, kuisaidia jamii ambapo iko sehemu ambapo wewe unaiongoza. Pia kwa uongozi wako bora kutumia neno uimamu, pia tutakuwa tumechukua nafasi kubwa zaidi katika kuisaidia serikali katika upande labda wa mkuu wa wilaya au mkuu tuseme katika lile eneo husika, labda mkuu wa mtaa wa pale. Mambo yote yatakuwa yanakuja kwako wewe kama imamu. Imamu ni kiongozi katika eneo husika.
Kwa hiyo usikuwa imamu ni kwamba unashinda tu katika msikiti na bila kujua taarifa. Imamu anatakiwa ajue taarifa ya eneo husika, wakazi wa hapa wangapi, nani wageni wameingia. Hii yote ni kuisaidia katika eneo lenu liwe na amani, pamoja na kuisaidia pia serikali kufikisha taarifa mbalimbali za amani za katika eneo husika. Kwa hiyo ni semina elekezi ambayo safari hii imelenga zaidi kuwachukua watu wa kusini, watu wa Lindi na watu wa Mtwara na mikoa ambayo ilikuwa na jirani na mikoa miwili hii. Sana sana semina hii ilikuwa inafanyika kwa muda mrefu sana katika mikoa ya kaskazini, lakini safari hii tumelenga sana watu wa kusini. Lengo kuu kuwafahamisha wanadini na kuwafahamisha maimamu, mashekhe mbalimbali na maustazi pia nini lengo la dini, na kutoa mafuhumu ambayo yakifahamika kwa kinyume kwa sasa hivi inafahamika kwa njia ambayo inatakiwa usahihi wa nini wa dini. Kwa hiyo semina hii tunashukuru inaanza leo.